Matendo 5:40 na 41.
Ndiyo.
Aha, soma.
Wakakubali maneno yake.
Aha.
Nao walipowaita mitume
Wakawaita mitume. Huyo alikuwa ni Gamalieli, maana walitaka kuweka maamuzi ya kuwaua. Gamalieli akasema, twende pole, maana unajua siku tunapinzana na Mungu. Ndio nasikia habari za Gamalieli, na alikuwa ni Farisi mwenye heshima katika lile baraza la Sanhedrin. Sasa wakakubali maneno yake. Sasa sikiliza, wakawaita mitume, njoeni. Aha.
wakawapiga,
Waliwafanyaje msomaji? Watu wazima na familia zao wakapigwa. Halafu wakafanywaje?
wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yesu.
Marufuku kunena. Halafu
Kisha wakawaacha waende zao.
wakawaachia
Nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi, kwa sababu
wakiomboleza. Kwa sababu gani?
wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo.
Halafu mtu anasema, oh, siwezi kuaibishwa mimi. Ananiaibishaje mchungaji? Mzee wa kanisa ananiaibisha mimi na familia. Wewe ni nani usiaibike? Wewe ni nani wewe? Ni nani? Heta ameniaibisha kiongozi wa idara. Kwa hiyo nao unajiona wa maana, umeamua kusizi kama jongoo, umejikunja kama konokono, eti wamenikwaza. Na wewe ni maneno tu ndio wamekushughulikia, hawajakupiga bakora hata moja. Na wangekupiga leo, mimi nakwambia we need the Holy Spirit. Ukiwa na Roho Mtakatifu hata wakufanyie nini, kesho watakuona huko pale pale. Una Yesu wako. Wakikutukana kwenye idara, wakikukwaza kwenye kwaya, wakifanya hiki na kile, wanashangaa kesho tabasamu kama kawa. Na ukweli umebaki vile vile when the Holy Spirit is within us. Huu ndio ushindi pekee. Huwezi kuwasimamisha walio na Roho Mtakatifu. Huwezi. Unaweza kuwaua, lakini huwezi kuzuia Roho Mtakatifu ndani ya maisha yao. Haya maisha ya kubweteka, maisha ya kunyong'onyea, maisha ya kusema oh, siku hizi sina hamu, nilipojitoa kaona mimi ni kimbelembele, sijui kitu gani. Kwa hiyo nimewaachia kanisa lao. Na wao kaona ni kweli una pointi, kumbe ni ufugaji wa minyoo. Walio na Roho Mtakatifu hawawezi zuiwa, hawawezi kutishwa, hawawezi kukatishwa tamaa. Wakienda gerezani, wakipigwa, wanasema tuna afadhali na sisi tumepata share ya aibu na udhalilishaji wa Mwokozi wetu.